Baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuvunja ukimya kuhusu msimamo wake wa kugombea au kutokugombea nafasi hiyo, makada wa chama hicho wameweka wazi mitazamo yao. Mbowe alitoa msimamo huo jana Jumanne Disemba 10, 2024 akijibu swali aliloulizwa na wanahabari kuhusu kugombea tena nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho, akisema uamuzi wa kugombea au kutokugombea utatokana na wanachama wa Chadema. Swali hilo lilichochewa na vuguvugu la ndani ya chama hicho kuwa makamu mwenyekiti wa sasa Tundu Lissu ameonyesha nia ya kutaka nafasi hiyo, huku wengine wakidai imetosha kwa Mbowe kuwa mwenyekiti baada ya kuongoza kwa miaka 20. Nikimnukuu, "Oho, wengine wanasema Mbowe umekaa sana miaka 20. Ni hivi, miaka 20 ni ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi uone komaa yako itakavyokuwa." Mwingine analinganisha kwamba Nyerere Julius aling'aa tu. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, analipwa mshahara, hafungwi wala kushtakiwa. Sisi unaona hapa wote tunajitolea, miaka 20 ya kukomaa, alisema Mbowe. Msimamo huo wa Mbowe kuhusu ama kugombea au kuto kugombea umeibua mitazamo tofauti ya makada wa Chadema, baadhi wakimtaka aendelee kwa kuwa ni si dhambi kwa mujibu wa katiba ya chama hicho, lakini wengine wanaona ni sawa Lissu na Mbowe kujitokeza kuwania nafasi hiyo, wakisema ndiyo kutamalaki kwa demokrasia ndani ya chama. Kadhalika ni haki yao wote kushiriki kinyang'anyiro hicho. Akizungumzia hilo, mwenyekiti wa Chadema mkoa akiwa na chama Kinondoni jijini Dar es Salaam, Henry Kileo alisema si dhambi kwa wawili hao kugombea. Kufanya hivyo ndivyo demokrasia inatamalaki. Lakini ikitokea wakagombea wakati wa matokeo, atakayeshindwa anapaswa kukubali kumuunga mkono mshindi na kuwashawishi wafuasi wake waendelee kuwa waaminifu kwa chama. Nikimnukuu, kama wote watagombea ni vyema kwa sababu demokrasia itatamalaki, lakini atakayeshindwa ahakikishe anaendelea kufanya kazi za chama na kuunganisha waliokuwa wanamuunga mkono, alisema. Kwa upande mwingine, Kileo amesema kwa sababu wawili hao ni kama majenerali ndani ya jeshi, hatua ya wote kugombea nafasi moja inaweza kuwapa faida wapinzani wao. Ni vyema wafanye busara ya kumwachia mmoja huku mwingine akikubali kuwa msaidizi. Pamoja na mitazamo yake hiyo, amesema bado hakuna taarifa rasmi ya yeyote kati ya wawili hao kuwania nafasi hiyo ya hadi sasa mwenyekiti aliyoko madarakani ni Freeman Mbowe. Hata hivyo, alisema kwa sababu wawili hao ni viongozi wa ngazi za juu ndani ya chama hicho, ni muhimu wachague baadhi ya mambo ya kuyazungumza wenyewe ndani kabla hayajatoka hadharani. Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dodoma, Aisha Madoga, alisema kwa sababu wanajua siasa za mageuzi zinawagharimu kiasi gani na wanakijua wanachohitaji, hawako tayari kushinikizwa. Na kwa sababu katiba ya chama hicho haijaweka ukomo wa madaraka, Aisha alisema hao ni tatizo iwapo Mbowe atawania tena nafasi hiyo ya wenyekiti. Kwa mujibu wa Madoga, hakuna sababu ya kumshinikiza kiongozi huyo asigombee au astaafu wenyekiti kwa kuwa ana haki zote za msingi za kugombea na kuongoza kwa awamu nyingine. Ninamnukuu, najua watu wengi wanamsema mwenyekiti baada ya kuamua kuingia kwenye maridhiano, lakini ile ilikuwa moja ya mbinu za kutafuta njia mbadala ya kutatua changamoto zilizopo, alisema. Amesema kabla ya kuingia kwenye maridhiano zilifanyika juhudi mbalimbali ikiwemo kuitisha maandamano ya kuiondoa serikali iliyoko madarakani, lakini hofu na utayari wa watu zilifanya ishindikane. Ninamnukuu, baada ya kushindwa kwa njia hiyo kupambana na mfumo, mwenyekiti alitafuta njia mbadala na ndipo alipoingia kwenye maridhiano, na kusema ukweli yamesaidia, kuna watu walifungwa wakatolewa, alisema. Katibu wa Chadema wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam, Moses Odinga, amesema Mbowe ameeleza wazi kwamba katiba ya chama hiko haimzuii mtu asigombee nafasi yoyote, ndio maana kuna kuwa na uchaguzi. Namnukuu, Chadema kimejengwa kwa misingi ya kwamba tunaishi kama familia, kwa asilimia kubwa tunafahamiana. Kwa mfano, katika uchaguzi wa mwaka 2019 Mbowe tulimchukulia sisi vijana fomu, tulimuomba kwa sababu alisema kwa muda huo vijana ndio wanatosha, lakini tukasema hapana, tunahitaji huduma yake. Ingawa wakati hajasema lolote kuhusu kugombea au kuto kugombea, lakini amesema Chadema hakijamzuia mtu kugombea na kukaa kwa kimya haimzuii mtu kugombea, kila mtu yuko huru. Baadhi ya wanachama tunatamani tuone Mbowe aendelee kutulea, amesema Odinga.
Hata hivyo, Odinga amesema ikifika wakati sahihi Mbowe akifikiria kutangaza kugombea, basi wanachama na viongozi ndio watakaoamua kwenda naye au atafutwe mtu mwingine anayefaa zaidi. Katibu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro, Basili Lema, alieleza kufurahia kwa hatua ya Mbowe kurejea kauli yake aliyowahi pia kuitoa mwaka 2019 kuhusu chama hicho kufungua milango ya watu kugombea. Ninamnukuu, "Ninaridhika hii kauli yake ya dhati kwa sababu haiwezekani airudie kwa miaka 5 mfululizo. Ni kitu kipo katika imani yake. Inawezekana jana Jumanne hakutaka kusema siri kubwa nyingine, lakini mimi ninayo siri yake nyingine kwamba tangu mwaka 2004 haijawahi kuchukua fomu ya Chadema. Sasa inawezekana hii imetengeneza imani kubwa ambayo imekuwa ulemavu. Kama umefanya kazi ukawaridhisha wanachama, basi wataamua ugombee au usigombee. Yupo katika sura kwamba umewaridhisha wanachama, watakuchukulia fomu, watakupigia kura, watakupa ushirikiano kwa miaka 5, amesema Lema. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.